Yaani kwani dunia ikikauka mpaka kuku pia zinagonjeka? Oh. Alafu Raila naye amejikaza na maandamano kila Monday, kila Thursday. Watu hatuna kitu ya kukula, watu wanarauka kwa maandamano.
Otoro, Otoro, I'm here.
Eh? Eh. Na leo bwana umekuja na mtoto wako aje?
Leo nimekuja na mtoto.
Na umevaa unaenda unasafiri ama?
Naenda safari. Nataka kwenda safari Nairobi. Kwa sababu sasa Otoro ndugu yangu mbita Nairobi.
Kata bwana.
Nataka niende Nairobi pia nipangaisha maisha kwa ile shughuli za na vitu fulani fulani, lakini huyu mtoto wangu huyu nimekuletea.
Aha. Eh.
Huyu mtoto atakusumbua. Kaa na yeye hapa.
Eh.
Mama mtoto, huyo ni viatu mpya, longi mpya.
We unamaanisha tuniachie mtoto unamaliza kwa muda gani?
Wiki moja.
Wiki moja tu.
Wiki sasa leo ngana mara kufunya.
Ai bwana, unajua sasa hapa niko peke yangu. Vile bibi yangu alitoroka hapa niko peke yangu kufanya kazi zote, mimi niko hapa.
Usijali mwana anachokoni kazi atafanya kazi. Mama kuosha vyombo, kufanya nini, kufagingi, sijui nini.
Oh, anaweza fanya kazi.
Anafanya kazi vizuri sana.
Ah, kama anaweza fanya kazi.
Alifunzwa kazi. Unajua pia naishi na yeye peke yake.
Kama anaweza fanya kazi mimi sina shida, bora hiyo wiki ikiisha wewe urudi, sina shida.
Otoro mimi narudi gari inaniacha.
Sawa.
Gari nimekata tiketi.
Sawa, wewe fika poa.
Haya Otoro mundu wangu.
Hakudongana nende mwana aona. Sasa wewe nani? Naona babaka amekuacha hapa na amesema unajua kazi. Sasa isifike kesho tuanze at A B C D ama A M mpaka 10, hiyo hatutaki. Ukiamka asubuhi ujua kitu unafanya. Mimi sitaki maneno na watu. Babako ni rafiki yangu, tumetoka na yeye mbali. Sitaki na ifike leo ati wewe uanze kuleta hiyo mgogoro. Sawa, wewe ingia. 12 naenda kwa shamba. Huyu mtoto wenye umeleta hapa haizi saidia. Wewe Oparanya. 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 Kama hii ndio maneno babaka alikuleta hapa kunianza maneno, mimi sitaki. Babako tumetoka naye mbali, hatujai kosana. Sasa wewe ndio unataka kuanza kufanya hapa tuanze kukosana na wewe. Toka hapo kwa nyumba saa hii saa 5 bado unalala. Mimi nimeenda kwa shamba nimelima nikamaliza. Nimekuja hapa bado nalala. Hatunangoja nipike chai hautakunywa. Wacha niingie hapo ndani utajua mimi. Wewe Oparanya. Hapa siku alifuta. Alifuta alisema utakuja hapa kufanya kazi. We Oparanya. We Oparanya. Oparanya. Mama. We Oparanya. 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 Oparanya.
Otoro. Lunch. Nini? Nini mbaya wasiwasi ni ya nini? Njira wakhalikha.
Hapana. Nani?
Uno si mundu.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Mtoto wa Alifuta alikuja hapa ile siku yenye ilipita, Thursday, akaniachia huyu mtoto hapa. Sasa mimi nimerauka nikaenda kwa shamba. Kurudi bwana nikapata mtoto amekufa. Sasa bwana nimeshindwa nifanye nini?
Tuzike. Tuzike. Tuzike huyu mtoto. Tuzike huyu mtoto.
Na sasa nani alifuta akikuja kuniuliza mtoto?
Bwana, tuzike mtoto alafu tuanze kutangaza mtoto amepotea. Tutangaze kila mahali kutia chief.
Na ni kweli.
Kusike mwana unendi.
Wacha nibebe huyu mtoto niende nizike. Na sasa mtu akituona.
Bwana, bwana.
Fanya hivi, Alifuta akijaribu tunaenda sahi kwa chief. Sawa?
Sawa.
Tunatangazia kila mtu. Akirudi town apatane na habari.
Sawa.
Sawa, hii maneno tumemaliza.
Umeziba vizuri bwana.
Nimeziba vizuri. Sasa bwana.
Bwana, wacha mimi niende nyumbani. Hii maneno tena mimi hapana. Sawa? Walaka.
Otoro la kulima. Na mwana anashangaa. Tulia kwa nyumba bwana. Otoro anataka kulima.
Wewe bro,
Na wewe tena anaenda wapi? Ni bwana leo mpaka saa 8.
Kana lima wapi sana, si ndio?
Kama siku. Kama siku.
Bwana.
Bwana ingia kwa nyumba, kuja kujeni. Kujeni.
Ndio.
Tanga Otoro ndugu yangu. Tumetembea. Hata ujamaa pia tumekuwa nao huko, lakini kwa hizi siku mbili nimeshukuru sana kunilia mtoto wangu. Nimekuwa huko na shughuli shughuli, lakini nikasema najua saa hii gorogoro imepanda nini, uchumi imepanda. Nikasema ndugu yangu Otoro kama nimemwachia mtoto hata amenilia kwa siku mbili. Acha mimi nirudi tu nyumbani nichukue katoto kangu. Kusema ukweli hata nimekuja hapa na zawadi. Kwa sababu huyo ni ndugu yangu. Bwana mtu akikulindia mtoto bwana, mnakulindia mwana wako kumkumbuka.
Mzuri mzuri sana bro.
Nakuja hapa na zawadi. Kwa sababu ulikuwa unasumbukana mambo ya simu. Nimeona hii itakusaidia. Ama utumia smartphone?
Hapana, iko hiyo iko sawa.
Usichukue simu bwana, shida yako ni nini? Alafu bwana, ama umeogopa hii macho nne? Hii macho nne watu wa town, nyinyi watu wa ushago mkiona macho nne mnaanza kuanza kulia. Sasa najua umeshangaa.
Unajua ile hadi amechukua sijui gani.
Unajua anashangaa. Lakini anu khonye khanga hanga khonya khubwa kuleba kulindi olunindile.
Alifuta. Huyo mtoto bwana nimemtumako mahali ameenda kuniletea mahindi.
Umemtuma wapi?
Nimemtuma tu mahali ameenda kuniletea mahindi.
Hakuna mambo ya mtuma mtoto bwana, wewe nipe mtoto. Umemtuma kwa duka gani? Kwa sababu mbali inaelekea saa 9.
Ameenda mbali.
Kwa shangazi wake tu hapa ng'ambo.
Mbali wapi? Mtoto wangu bwana, mimi naenda tu naye kwa sababu wewe ni ndugu yangu na umenilindia
Hayuko hapa.
Oya bro.
mtoto na nimekuletea simu umekataa.
Kale karibu, acha tumgoje 3 minutes. 3 minutes.
Hakuna kulinda mtoto wewe ita tu mtoto umemtuma kama hapo kwa shangazi yake ni hapa karibu.
Hakuna uwezi hata ukimuita hezi tika. Hakuna.
Bana acha wewe mtoto wangu ako. Ako wapi? Umesema wapi?
Ametoka bwana.
Oparanya. Oparanya.
Hakuna hata haezi itika, hakuna hapa.
Oparanya kuja tu na mimi ni babako nimerudi nimetoka town.
Nimemtuma bwana.
Hey.
Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Ole. Ole.
Hey bwana.
Ole.
Tuchange ule kahonda.
Wacha tukwambie tu kweli.
Niambie.
Bwana, unaona ule mtoto tulizika pale?
Ongea bwana.
Bwana, maajabu ilifanyika. Imagine after tu umeniacha hapo.
Maajabu gani? Ukhabwanga?
Tulia bwana. After tu umeniacha hapo, tukaingia kwa nyumba babaka akakuja. Si ilikuwa ati nikitoka hapa tuende tufanye nini? Sasa bwana babake kumuita, mtoto akaitika.
Wapi?
Akaitika kwa nyumba. Sasa tena venye nilikuwa nateremka, nilikuwa natoka huko mbio, eh? Nimepitia ile njia. Kufika kwa barabara tena nikakutana na yeye.
Yewe.
Sasa fanya hivi.
Yewe.
Twende tuambie huyu baba huyu mtoto ukweli.
Mama.
Unajua tulizika mtoto na hii haistahili hivyo, kimila ya Waluhya haifanyi hivyo.
Nola reba.
Sasa wewe ndio uliniambia bwana. Sasa unaanza sasa umeanza kunigeuka saa hii.
Ndakwa mawaidha kubera kwenya.
Fanya hivi. Sasa fanya hivi.
Nano.
Maisha ni hard. Maisha ni ngumu, maisha kwa hii dunia ni hard. Unapata wanawake na wanaume tunang'ang'ana. Mtu asichezewe hali ya maisha. Hapa Makasoni mtoto wangu pia analia, sijui mtoto wa jirani njaa uji. Yeah.
Alifuta.
Yeah.
Alifuta.
Nini ba?
Kaa hapo bwana tukueleze tu Okay.
Nini ndio wageni? Nini ndio wageni mkaeni? Ni mko na wasiwasi ya nini? Mnaanza kuiba mihogo, natoka kusema hapa sasa maisha ni hard, maisha ni home, maisha ni ngumu.
Alifuta. Nimekuja mbele yako na kuomba tafadhali.
Kuniomba nini?
Kuna siku ulileta mtoto kwangu, ukaniambia unaenda Nairobi. Eh? Sasa kwa bahati mbaya nilikuwa natoka kwa shamba, nikapata ule mtoto amekufa.
Mtoto mgani?
Mtoto wako tu huyo Oparanya huyo.
Oparanya alikufa, nimemtuma maji, amekufa siku gani wewe jamani? Kwani alichukuaje wewe?
Sasa
Bana, shida yenu ni nini? Simuongee vitu yenye
mimi mwenyewe nilienda nikazika huyo mtoto. Tulikuwa na Olele.
Olweni. Shida ni nini?
Tulikuwa na Olele tukaenda tukazika huyo mtoto.
Tulizika mtoto.
Mtoto wa nani?
Wakhola masika bandu babiri.
Kila wakati tukitembea tunakutana na huyo mtoto.
Ngorwa makosa mukhola masika bandu babiri ngorwa.
Hata saa hii, hata saa hivi tumeenda pale tumekutana na huyo mtoto.
Alikufa.
Wallahi alikufa lakini tulizika yeye mwenyewe.
Alikufa.
Alafu mkutana naye kama amekufa.
Tumekutana na yeye.
Na ile shuka tulimzika nayo. Tafadhali nani na kuomba tafadhali.
Mnaua mtoto wangu, mnamzika tena mnakutana naye na suka.
Tusamee.
Ona.
Bana, vitu mnaongea hapa hamueleweki.
Tusamee.
Mlimzika wapi?
Fanya hivi.
Tusamee.
Mlimzika wapi?
Tulimzika pale chini kwangu tu, tukifika tu kwangu hapo chini hapo.
Sasa nataka mnipeleke kwa kaburi niangalie kaburi mwanangu, nataka kuona kaburi. Nataka kwenda kuona kaburi.
Sawa, tunaenda hata saa hii.
Wewe mwanangu nataka kuona.
Tumpeleke, tumpeleke.
Tumpeleke, tumekubali.
Wewe mnipeleke kwa kaburi, mimi nataka nione kaburi.
Twende.
Mkasika. Mkasika wapi? Eh? Basi si mtamboe. Tambaa.
Wewe Mira.
Ala. Eh? Mnasika na mwana wangu, mlisika wapi? Eh?
Chimbua, chimbua.
Hii ndio kaburi ya mtoto wangu.
Anzisha.
Wewe ngoja. Hii ni kaburi ya mtoto wangu. Alikufa hapo ndani. Atoeni. Toeni, yeah.
Mchele wangu.
Toa. Bwana nyama ndio bila hii. Mwana mkariyo.
Kore.
Mtoto wa mtoto. Niwasaidie, niwasaidie. Mlikuwa kusika mlikuwa mmeniambia.
Au kukua.
Wewe wacha kwa wewe. Kwanza unataka ujifunze. Mtu asikuachie mtoto wake alafu aende uwe mtoto alafu nakimbia naenda kuzika nyinyi. Napeleka nyinyi kwa chifu. Bana mimi ndio chali, alifuta wanu. Alifuta mawe. Huyo mtoto.
Unamaanisha nini?
Peleka pole pole kwani fai kiatu. Ai. Sasa ndugu zangu, nataka kuambia ukweli. Mmesema Oparanya yangu alikufa? Wewe, unasema Oparanya yangu alikufa?
Eh.
Oparanya hawezi kufa. Oparanya hawezi kufa. Oparanya huyo ndio mtu unaona baba yangu, mama yangu, shosho yangu, kuka yangu, baba yangu, shosho yangu, wote ni Oparanya. Oparanya ndio pesa yangu, Oparanya ndio kila kitu yangu.
Kumaanisha mila yenyu haintangi hivyo.
Wacha wewe nipeleke pole pole, wewe ndio ulisika mtoto wangu tena unanipeleka mbio aje. Oparanya. Oparanya.
Allah. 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 Allah.